Tulipotembelea hapa na maelezo mengi tuliyoyapata, tuwashukuru sana. Ni kama tumejiona kuwa kumbe kuna vitu viko ndani ya mkoa wetu tulikuwa tuvijui, na leo tumepata nafasi ya kuvifahamu. Uwekezaji huu ni mkubwa sana ambao mmewekeza sasa hivi mnasema ni bilioni 10, lakini bado mnataka kuwekeza bilioni zaidi ya 100 katika mkoa wetu. Sasa ni wajibu wetu sisi kuhakikisha hizo bilioni 100 pia zinabakia Dodoma kwa uwekezaji, haziendi mahali pengine popote. Na mimi niendelee kuhakikishia kuwa hizo bilioni 100 za miaka miwili hii zitakaa Dodoma. Vijana hapa wanapata ajira na wakae mkao wa kula, kwa sababu ukiwa unajenga majengo ya bilioni 100 si madogo, lazima hapo kuna ajira zitaendelea wakati wa ujenzi, lakini hata baada ya kuisha kiwanda kutakuwa na ajira nyingi. Sisi tunataka ajira hizo zibaki Dodoma. Tutashirikiana na nyie kuhakikisha yote hayo mnataka kuyafanya huko mnaenda kutekeleza. Na nishukuru kuwa mmewekeza kwenye eneo ambalo tunasema eneo la tumezoea kuita EPZA la uwekezaji wa viwanda, ambalo kwa sasa linasimamiwa na wenzetu wanaitwa TISEZA. Zamani walikuwa EPZA, sasa hivi inaitwa TISEZA baada ya kuunganisha EPZA na TIC. Niwaambie wawekezaji wengine, eneo lile bado ni kubwa, bado lina fursa, miundombinu tunawapelekea, kisha maisha dhamira ya dhati, tunakupelekea barabara, tunakuletea maji, unapata umeme na vitu vingine vyote, kwa dhamira ya kutaka kuwavutia wawekezaji zaidi mje Dodoma, lakini kwa dhamira ya kutaka kuwa kila mtu afaidike, nyie mpate faida, lakini na sisi tupate kodi, ajira na mambo mengine ambayo yanatokana na uwekezaji. Sasa ziko changamoto ambazo zimeelekezwa hapa, na ndugu zangu watumishi tulioongozana hapa, tunajua tunao sasa wajibu wa kufanya. Changamoto ya kwanza iliyoelekezwa hapa ni upatikanaji wa malighafi ambazo ni mbegu za alizeti. Ni kweli viwanda vilivyokuwepo labda vilikuwa ni vidogo, huenda vilikuwa vinajitosheleza kwa mbegu za alizeti zilizokuwa zinazalishwa, lakini sasa hivi kutokana na uwepo wa viwanda vikubwa hivi na dhamira pia ya kuongeza ukubwa wa viwanda hivi na dhamira ya mkoa kutaka kubakia kuweka viwanda hivi viendelee kuwa Dodoma, ni lazima tukae pamoja tuone namna gani tunaongeza uzalishaji wa mbegu za alizeti. Mkoa wa Dodoma unastawi alizeti, lakini tunajua mvua zinazopatikana wakati fulani zinakuwa chache, wakati fulani uzalishaji unakuwa mkubwa, lakini watu wengi wanazalisha mara moja kwa msimu. Lakini pia tunafahamu dhamira nzuri ya serikali na kujua wananchi wa Dodoma kipaumbele chao cha kwanza ni kilimo, wengi wanategemea kilimo. Tunaendelea kuishukuru serikali. Serikali yetu imeanzisha miradi mikubwa ya umwagiliaji ambayo mingi iko katika hatua mbalimbali za ujenzi na baadhi yake iko katika hatua za umaliziaji. Lakini pia kupitia Wizara ya Kilimo sasa hivi kila mkoa kupitia ile mamlaka au tume ya umwagiliaji wamepewa mitambo kwa ajili ya kuchimba visima vya umwagiliaji. Nakumbuka Dodoma jiji mmeshaanza kuchimbiwa baadhi, lakini na kila wilaya visima hivyo vinaendelea kuchimbwa. Sasa na mimi nisisitize kuwepo kwa miradi ya umwagiliaji ambayo itawezesha wananchi kulima zaidi ya mara moja kwa mazao haya ya miezi mitatu, maanake watalima hata mara tatu kwa mwaka. Naomba nieleze kuwa katika misimu ya kilimo miradi ile ambayo inakamilishwa na imekamilishwa kwa ajili ya umwagiliaji katika misimu inayolimwa, tuhakikishe lazima msimu mmoja au miwili ilime alizeti kama zao la kimkakati kwa mkoa wa Dodoma kwa ajili ya taifa letu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili tuweze kukidhi hitaji la kitaifa la kujitosheleza kwenye mafuta ya kula.
Kazi iendelee.
Hii itasaidia pande zote mbili, sisi kama serikali, lakini wawekezaji wetu hawa ambao wamewekeza na wanataka kuwekeza kwenye mabilioni ya pesa ambao faida ya kwao ya mwisho ni ya kwetu sisi kama mkoa na taifa, lakini wanachohitaji Ni uhakika wa upatikanaji wa malighafi. Kwa hii ni maelekezo kwa mkoa mzima wa Dodoma, maeneo yote yaliyowekewa miundombinu ya umwagiliaji. Tuhakikishe maafisa kilimo wamepewa vitendea kazi, wamefundishwa, wasimamie vizuri mashamba hayo, yalimwe kitaalamu, yalimwe kwa ufanisi wake, ili kwanza yazalishe kwa kiasi kinachotarajiwa, lakini pili zao la alizeti lipewe kipaumbele. Lakini nimeendelea kusisitiza, na kumbuka ulipokuja ofisini tuliongea kidogo kuwa lazima tuwe na mkakati. Bahati nzuri wilaya ya Dodoma yako bado maeneo mengi, pamoja na haya mabwawa yaliyowekezwa na serikali kupitia Wizara ya Kilimo, huko Mpwapwa yapo, Chamwino yapo, Bahi yapo, Kondoa yanaendelea na maeneo mengine ya kila visima vidogo vidogo. Bado wilaya zetu ambazo zinastawi alizeti zinayo maardhi ya kutosha kama ikiweza kupata uwezeshaji wa wao kuweka miundombinu ya umwagiliaji. Kwa hiyo pia niagize hapa waheshimiwa wakuu wa wilaya wa mkoa wa Dodoma, hasa wilaya ya Chamwino, wilaya ya Bahi ambapo zao hili linastawi vizuri sana, washirikiane na wenzetu Dodoma Jiji, wakae pamoja, wakubaliane namna gani maeneo yale ambayo bado hayana miundombinu yanaendelezwa, na moja ya mazao iwe ni zao la alizeti. Sasa hapo huenda wakakutembelea kidogo, maanake najua Bahi wana eka 3500 ambazo hazijaendelezwa ziko pale. Chamwino wana heka 5000 ambazo hazijaendelezwa ziko pale. Wao wana wakulima ambao wana uwezo wa kulima wakatoa malighafi. Dodoma Jiji ni mfaidika wa haya mazao kupitia viwanda hivi. Wengi wanaoajiriwa hapa wametoka Dodoma Jiji, lakini yako mapato ya halmashauri watapata kutoka hapa kiwandani Dodoma Jiji. Kwa hiyo hayo yote yanatuhitaji tushirikiane ili tuone namna gani tunaweza tukawasaidia hawa wawekezaji kupata malighafi kupitia taratibu zetu. Sisi tunapowasaidia hawa si kwa hasara, tunawasaidia kwa faida, kwa sababu wakiweka wale miundombinu ya umwagiliaji kwenye mashamba, wakulima watapata uhakika wa kulima, watalima mara mbili tatu kwa mwaka. Halmashauri zile zitapata sesi nadhani watapata mapato yao kupitia mazao yanayouzwa na wakulima, wataongeza mapato, wakulima watapata uhakika wa fedha, uhakika wa soko, lakini mwisho wa siku mwekezaji pia atapata uhakika wa malighafi. Kwa kila mtu atafaidika kwa nafasi yake. Jambo hili lifanyike kabla mwezi wa 9 huu haujaisha. Maana yake wanasema liwezekanalo leo lisingoje kesho, ili tuonekane kweli tumeielewa serikali yetu na dhamira njema ya kuendeleza viwanda, lakini kweli tuna dhamira njema ya kutimiza ndoto za mkoa wa Dodoma za kuongeza wawekezaji. Hawa watakaoona serikali inawajali na kuwathamini na kuhangaika nao, ndipo wawekezaji wengine watakaposema kumbe Dodoma ni mahali sahihi pa kwenda kuwekeza.